Block 89.
Zaid ni msanii ambaye ana taste yake kitofauti sana. Ukiangalia kuanzia beats hata uwasilishi kazi zake ni ziko kitofauti sana. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa sana aina ya mziki ambao wanaofanya Zaid. Kwa mfano Afande Sele mwaka jana alikukosoa hadi ikabidi mkapishana kauli mbili tatu. Inakukataga kiasi gani ukisikia kauli kama hizi?
Huwa inakata 100% kwa sababu Afande, nakumbuka mimi kabla ya kukosoa kuna group moja ya hip hop.
Yeah.
Kuna mieyushu tu aliletaleta huko, unajua mkongwe na ni mtu mzima.
Kweli.
Mimi nika left. Akaongea vibaya sana, Zaid ndo nani? Kwanza mimi simjui, unajua zile. Alafu mwakani tena mwaka uliofuata nilivyotoa hiyo wowowo, akaa analalamika kuhusu huyo Zaid ambaye alikuwa anasema hamjui wala hajui kazi yake, hana impact yoyote. Unanielewa? Kwa hiyo nilivyokusanya hizo point mbili zake za vipindi viwili tofauti, nikagundua tu da mkuu labda utu uzima zile na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote.
Okay.
Unanielewa? Na alikosoa kwa maana ya sielimishi jamii, sio? Lakini nakumbuka kuna picha ilitokaga, alifanya show fulani akavua hadi suruali, unanielewa?
Okay.
Sikutaka mimi kumjibu kwa maana ya kumwataki kwa sababu ni brother yangu, unanielewa?
Kweli.
Oh yeah.
Na sikutaka kumjibu kwa ile technical rap, yani styles na vitu kama hizo, si uandishi mkali na nini.
Yeah.
Sikutaka kwa sababu tungevunjiana heshima. Kwa
Yeah.
Oh yeah.
hiyo mimi nimheshimu kama brother ambaye ametutangulia, amefanya, ametuinspire sisi, nikaona iishe hivyo tu.
Lakini let's say after that naweza nikauliza kwa sasa hivi hapa recently labda mmekutana, are you guys okay? Au baada ya pale yani
Mimi sijai kuona na Afande Sele toka nizaliwe.
hujawahi kumuona?
Bwana, unamsikia tu.
Hata siku moja sijai kumuona, namsikia tu, na ndo kama hivyo alisema anijui, na baadaye akasema tunaimba miziki inayoingia mtaani alafu haielimishi na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi namsikia tu kama ambavyo yeye amenisikia pia kwa sasa hivi.
Oh yeah.
Lakini
Sijai kukutana naye.
Wewe unahisi pia mziki wake Afande Sele unakwama wapi?
Afande mimi nadhani ashafanya alichofanya kwa muda wake ule.
yeah.
Akuachie tu saizi ufanye wewe saizi.
Ya, yani ashafanya alichofanya, na kipindi ambacho wao wanafanya ni tofauti na kipindi hiki. Unajua kipindi hiki nadhani competition ni kubwa zaidi kwenye muziki tofauti na zamani ambao ukisha rekodi tu lazima muziki uende.
Yeah.
Yeah.
Na mimi ni tofauti kwenye kujudge muziki. Mimi si judge muziki kwenye mada kwa sababu mada hata mamangu anazo, anaweza kwambia kuna vitu kuna ukimwi, kuna nini, unanielewa? Mimi na judge technical rap style, uandishi na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiniambia mimi favorite wangu anaweza kama mtu tofauti na watu wengi sana. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa Afande, yeye tunamheshimu kwa sababu ametutangulia na ni legend kwenye muziki wetu, especially sisi marapa na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo heshima yake itabaki kuwa pale pale.
Yes.
Block 89.